Siku moja baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa kutoa msimamo wake na kutangaza kuachana na siasa, baadhi ya vijana jijini Mwanza wameandamana hadi katika viwanja vya ofisi za mkuu wa wilaya ya Nyamagana kuunga mkono kauli za kiongozi huyo, huku wakichana na kuchoma moto kadi na bendera za Chadema. Innocent Alois na taarifa kamili.
Ni katika eneo la ofisi za mkuu wa wilaya Nyamagana nje ya ukumbi wa mikutano maarufu kama Gandhi Hall. Azam News ikiwa imetega kamera yake na shuhudia vijana wanakusanyika na kuingia ukumbini mmoja baada ya mwingine, kana kwamba wana shughuli maalum. Ghafla linafika kundi kubwa la zaidi ya vijana wanaokadiria kufikia 100 wakiwa na mabango huku wakiimba wimbo unaotumiwa na mmoja wa wagombea wa urais, na kisha wanakusanya na kuchoma kadi na bendera za Chadema. Siku moja baada ya Dr. Wilbrod Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa msimamo wake hapo jana juu ya mwenendo wa chama chake, leo hii vijana katika jiji hili la Mwanza wameamua kukusanyika na kutoa misimamo yao.
Tumeamua kuitisha maandamano ni kusapoti kauli ya mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa. Tumechoka na kupigwa mabomu. Ndio. Tumechoka na ndio maana tumeamua kufanya maandamano haya kuipa sapoti hotuba ya Mheshimiwa Wilbrod Slaa. Tumeamua kurudi na tumechoma bendera na kadi tumechana.
Msimamo wetu ni mmoja. CCM ndo baba yetu, ndo mama yetu. Sikuona maana ya mheshimiwa kutoka CCM kuja Chadema kugombania urais.
Wakati vijana hao wakiondoka katika eneo hili, kundi jingine linajitokeza kwenye bustani ya Kemondo iliyopo kando na ukumbi huo, ambao wanalaani kitendo cha kuchoma moto bendera na kadi za Chadema kwa madai kuwa kinaweza kuhatarisha amani.
Haya mambo tunayoyafanya pengine yanahatarisha mambo ya nani, ya mambo ya amani, kwa sababu watu wanakuwa wanashabikia vitu pasipokuwa na sababu za msingi, ili mradi iwepo tu, mradi mambo ya vurugu yanakuwa sio mazuri. Na hii amani tulionayo inabidi tuwe nayo makini sana. Si jambo la busara mtu kukaa na kuweza kuchana kadi hadharani na kuchoma moto, kinakuwa kitu hakipendezi yani. Je, unapoamua hivyo na chama pinzani kikaamua kufanya hivyo, tutakuwa na amani kweli ndugu zangu? Hata kamera tulizonazo hapa tuweze kukashika. Cha kwanza natakiwa tuwe na busara yani.
Dr. Slaa kama Dr. Slaa nilimwona si mkweli kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba halikuwa anagusa upande mmoja. Inaonyesha zaidi kwamba yule mwanasiasa tayari ameshapewa kitu chochote kwa sababu ya kuangukia sehemu moja. Sisi hatukuwa vijana wa Slaa, sisi tulikuwa ni vijana wa Chadema. Kwa hiyo sisi kama vijana hatuache katika Chadema yetu na tutaendelea kudumu katika Chadema yetu na wala hatutahama katika Chadema yetu.
Naam, ni vijana takriban 100 ambapo baada ya Dr. Slaa kutoa kauli zake hapo jana, leo wameamua kukusanyika hapa na kuamua kutoa maamuzi yao kuhusiana na kile ambacho wamekisikia kutoka katika eneo hili la Gandhi Hall jijini Mwanza. Innocent Alois, Azam News.
Na wakati